Pongeza uongozi huu kwa kufua na ubunifu mkubwa sana wa kuanzisha mpango wa kadi za benki. Nawashukuru CRDB kwa kuwa karibu sana na watu wa michezo, klabu ya Simba na klabu zingine, maana wao wanafanya biashara. Kwa hiyo napongeza sana CRDB na klabu ya Simba kwa utaratibu huu walioanzisha wa kupata kufungua kadi hizi ili wachezaji na washabiki waweze kupata mapato mengi kuchangia klabu yao. Nichukue nafasi hii kumshukuru mdhamini wetu mkuu Mohamed Dewji Mo. Mo ametufikisha hapa, na wale ambao wanapenda kumsema sema Mo kwa ubaya wana sababu zao. Wachezaji hawa wana gharama, na hizi gharama anatoa Mo. Sisi washabiki hatuwezi kuchangia kuiweka timu katika mazingira haya. Kwa hiyo nampongeza sana Mo kwa namna anavyotusaidia kwenye klabu yetu ya Simba. Na hii kadi namba 1 ambayo mwenyekiti ameitangaza hapa ni heshima kwa Mo kuwa ndio namba yake namba 1, na tunampa heshima yeye. Mo oye! Mpira una gharama. Mpira hutaki maneno. Mpira hutaki uchawi. Mpira unataka pesa, mpira unataka nidhamu, mpira unataka mipango. Sasa mwenyekiti umetuahidi ushindi, yawe kweli. Maana kuna mkutano mmoja ulituahidi hatukufanikiwa, ilikuwa bahati mbaya. Usajili imefanya vizuri sana, lakini tuone matokeo. Wachezaji na wao wajitume. Mchezaji unalipwa gharama kubwa na klabu, na wao wajitume. Mimi ni Simba damu damu, lakini kuna timu hapa na wala siogopi kusema, klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga wachezaji wake uwanjani wanajituma. Inaweza isiwafurahishe, lakini ukweli ndio huo. Klabu ya Yanga mpira uishe ndio ujue umeshinda. Kwa hiyo tunataka wachezaji wetu wajitume. Mambo ubisho, mambo ya ovyo ovyo uwanjani hatutaki. Tumeumia vya kutosha, tumelia vya kutosha. Sasa tunataka mabadiliko, na mabadiliko ya ushindi. Timu sio jezi nzuri, wala timu sio basi zuri. Mafanikio ya timu ni ushindi. Ili jezi ziuzwe lazima kuwe na ushindi. Ili kadi hizi zinunuliwe lazima tuwe na ushindi. Mwaka jana tulikwenda pre-season, lakini tulikwenda kwa makundi, wachezaji wengi hawakwenda. Tunataka uongozi wa klabu ya Simba, na anayekupenda mwenyekiti wa bodi ujue ndio anasema ukweli. Tunataka wachezaji wote mliosajili waende pre-season wote. Kwa hiyo nipongeze tena, niwapongeze sana CRDB na klabu ya Simba kwa kutufikisha hapa. Kwa furaha yangu, hamasa hizi sio huko hapa, lazima muwe na bajeti ya hamasa, lazima.
Lazima muwe na bajeti ya hamasa. Tunakwenda kwenye mashindano magumu, tuoneshe hamasa kama wenzetu kwenye nchi za Waarabu. Na hii inahitaji pesa, na hawa watu hamasa lazima waheshimiwe na lazima tuwatukuze. Mambo ya kuja mpirani kujitolea hamasa ya ni mambo ya kizamani sana. Sasa mwenyekiti wa klabu uko hapa, mwenyekiti wa bodi uko hapa, CEO uko hapa. Mkwanja huo unaingia na CRDB. Hamasa wekeni bajeti. Nikimalizia leo, nikishuka hapa moja kwa moja na kwenda kujisajili upya, na natoa ofa ya kadi 50. Moja ya Tunduland, ingine yule mwimbaji mwingine sasa kwa nani yule? Na zingine 48 CEO na uongozi au mkurugenzi mkuu wa CRDB ataweka utaratibu, na mimi nitazilipia kabisa leo hii. Wakati nachukua kadi yangu najisajili, nalipia na zile 50 ambazo za kuwasaidia na kuhamasisha uzinduzi huu tuanzisha rasmi, ili na wenzetu na wao wawe wanathaminika. Klabu ni wanachama na wanachama waliokamilika kama nyinyi wanachama wa Simba. Nawashukuru sana na nampongeza mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu na Mo kwa kuwa na usajili mzuri, lakini usajili huu ulete matokeo. Tunataka matokeo ya ushindi. Tunataka ku regain glory ya Simba tulipoteza kwa miaka miwili mfululizo. Simba, asanteni sana.
Zaidi. Maafa makubwa yanakuja. Hizi ni rasharasha. Baada ya kusema hayo, niseme sasa nimkaribishe mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Zungu, mbunge wetu wa Ilala, ambapo ni klabu ya Simba ipo. Nimalizie kwa kusema hapa Tembo, pale Simba. Unyama.